Chochote. Lakini pia haya maziwa ya mama kwenda kwa mtoto ni rahisi kumeng'enywa. Nasema ni tofauti na maziwa yoyote wanaotumia wamama kuwanyonyesha watoto, kuwapatia watoto sasa yale maziwa ya ng'ombe. Haya maziwa ya mama yanaenda kwa mtoto yenyewe ni rahisi na ni laini, hususan kwa mtoto ambaye tumbo lake linakuwa bado halijakomaa wala halina vimeng'enyo vinavyoweza kumeng'enya yale maziwa ya ng'ombe. Lakini pia hutoa kinga dhidi ya magonjwa. Haya maziwa ya mama nimesema ni chakula kamili, kwa hiyo yanatoa antibody au kinga mwili ambazo husaidia kupambana na bakteria na virusi vinavyosababisha magonjwa. Kwa mfano, maziwa ya mama yanazuia kuharisha kama akinyonya vizuri, nimonia, mafua ya mara kwa mara, maambukizi ya sikio na homa. Lakini pia maziwa mama huimarisha ukuaji wa ubongo wa mtoto. Maziwa ya mama yana virutubisho muhimu kama kwa kitaalamu yanaitwa DHA, docosahexaenoic acid, ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya ubongo na macho ya mtoto. Kwa hiyo tunasema maziwa mama huchangia uwezo mzuri wa kujifunza na kumbukumbu mtoto anapokuwa anaendelea kukua. Lakini pia hupunguza hatari ambayo mtoto anaweza kaa anapata. Kwa mfano, kuna vitu watoto wengi sasa hivi wanapata changamoto ya kupata mzio, kwa kitaalamu inaitwa allergy. Maziwa ya mama.